Watu wa sheria wanasema kwamba mtu ameua bila kukusudia. Kuna watu wanaua watoto wao bila kukusudia kwa malezi.
Mm. Huenda mtoto amekosea, anamchapa, lakini kwenye kumchapa kule anamchapa labda kupita kiasi, au anampiga sehemu ambayo inaweza ikaleta shida.
Kabisa kabisa kabisa. Labda tu niseme tu kwamba unajua watu wengi wanafikiri changamoto ya ukatili ni kama kuchapa hivi.
Mm.
Ni kama yani kwa nini mtoto amechapwa?
Mm.
Kuna mzizi ambao umesababisha mtoto achapwe, na ule mzizi ndio kiini kikuu cha ukatili.
Ndio.
Na tuseme kwamba kuna malezi katili, na watu wengi, unajua malezi katili yamefungashwa kwenye kifungashio kizuri ambacho watu wengi wanafikiri analea mtoto wake. Labda nianze, nataka niviangalie vifungashio kama vinne hivi leo ambavyo wazazi unaweza ukajikuta unafanya ukatili bila kukusudia.
Sawa, kabla hujafika kwenye vifungashio, labda utuambie ukatili wa malezi wa watoto ni nini hasa?
Kwa ujumla, niseme ile maana ya jumla, ukatili kwa mtoto au kwa watoto ni malezi ambayo hayasaidii mtoto kuishi ule ukuu wake wa ndani.
Ndio.
Ni yale malezi yasiyomsaidia mtoto kuishi vipaji vyake. Ni yale malezi ambayo mtoto yanamsababisha kuona kwamba kuishi hapa duniani ni mzigo. Kwa sababu unajua mtu anapozaliwa kuna kitu Mungu ameweka ndani. Sasa asipoishi kile kipaji chake, kila kitu anakiona ni kigumu kabisa hapa duniani.
Ndio.
Maana yake kwamba asipoishi kipaji chake, maana yake anaishi umaskini wa kutupwa. Kwa hiyo umaskini uliopo hapa duniani unatokana na ukatili katika malezi ya watoto.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kusema hiyo sasa tupige hatua kidogo kwamba kifungashio kimojawapo au mzizi wa ukatili mmojawapo ni upi? Mmojawapo ni malezi dekezi.
Ndio.
Malezi dekezi, tuseme kwamba unaweza ukasema kwamba malezi dekezi ni kitu gani? Kumdekeza mtoto ndio malezi dekezi yenyewe. Na kumdekeza mtoto, unamdekezaje mtoto? Mtoto anadekeza tangu akiwa tumboni wakati mwingine.
Ndio.
Ndio maana madaktari na manesi watakubaliana na mimi, wanamwambia mama fanya mazoezi. Kwa nini wanamshauri au wanamwambia mama huyu afanye mazoezi? Labda tu kwa mama ambaye atakuwa amepata changamoto, anaambiwa kuwa na alale, bed rest.
Mm.
Lakini huwa wanamwambia fanya mazoezi ya kumshika mtoto ili mradi mtoto achangamke, acheze kwa uzuri. Kwa hiyo kitu ambacho tunasema malezi dekezi ni malezi ambayo yanasababisha mtoto asiishi maisha yake ambayo anatakiwa kuishi hapa duniani.
Ndio.
Na labda niseme kwa sababu gani? Kwa mfano mtoto anavyokuwa, watu wengi wanajali sana nyumba zao.
Ndio.
Tuseme sebule. Mtu anasema sebule yangu bwana nimepamba hapa. Sasa mtoto ambaye tumezaa hapa ana vurugu, ni mkorofi, watu wanawaita hivyo, ni mkorofi. Kwa hiyo watu wengi wameadvance, wameweka jela za watoto kwa jina la kuziita rocking chair. Yani kuna meza fulani hivi mtoto anafungiwa mkanda.
Mm. Anawekewa, oh, okay. Mm.
Hawezi kumove, yani hawezi
Anacheza hapo hapo.
yani hachezi, yani anafungiwa, maana yake yani anachoweza kupapasa ni mikono, miguu yake haifanyii kazi, movement, yani kule kujongea au kutambaa, hana ruhusa ya kutambaa, kwa sababu wanasema kwamba akitambaa atafanya mambo mabaya, atafanya vurugu hapa.
Ni mikono. Mm. Atafanya vurugu.
Unaona meza nilivyopangwa. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba wewe mama mjamzito na baba ambaye mnaishi na mke wako Ni mara ya kwanza sasa kupata mtoto. Inawezekana sio mara ya kwanza tu, mna watoto tayari. Kuna kitu kimoja, sebule yako lazima iwe rafiki kwa mtoto. Lazima uhakikishe kwamba vitu ambavyo ni hatari kwa mtoto weka mbali na mtoto, kwa sababu watu wengi hawaweki hivi vitu mbali na mtoto, wanadekeza. Sasa kwanza anamfunga mtoto, anamwambia akae hapo, lakini pia kuna kitu ambacho wanaacha maagizo akina mama, hasa akina mama, samahani kuambia, labda wanaweza kwa sababu mama, unajua mama anapata bondi ya mtoto tangu akiwa tumboni miezi 9.
Ndio.
Lakini baba pia anakuambia kwamba lazima uwasiliane na mwanao akiwa tumboni kwa kushika tumbo la mtoto na mambo mbalimbali. Lakini niseme kwamba mama anapotoka sasa, unajua kuna uchungu ule wa leba. Ule uchungu wa leba, usipoangalia kwamba unaleaje mtoto, unaweza kukuongezea nguvu ya kudekeza mwanao, yani nguvu ya kufanya ukatili kwa mwanao kwa kumdekeza. Anasema kwamba anamwacha msichana wa kazi, naambia unamuona mwanangu? Anasema yeye namuona mama. Unamuona yukoje? Ni msafi.
Msafi.
Ole wa mtu nikute mwanangu amechafuka. Maana yake nini?
Amechafuka.
Maana yake unamzuia mwanao kufanya kazi, unamzuia mwanao kufanya kipaji chake, unamzuia mtoto kucheza, kuchezea vitu mbalimbali, lakini unamzuia mtoto kwa sababu kuchafuka. Anachafuka, asichezee kwenye udongo, acheze humu humu, hata vile acheze humu humu, amefungwa kwamba asiharibu nyumba. Acheze humu humu, lakini maeneo anayoambiwa acheze humu humu hakuna vifaa vya kuchezea.
Vya kuchezea.
Kwa hiyo
Au hakumpi nafasi ya acheze kama mtoto.
kabisa hakumpi acheze kama mtoto, lakini kumbe sebule imekuwa kama selo mojawapo ya mtoto kuzuia kufanya kipaji chake. Maana yake kama mtu anafungwa gerezani, si ni ukatili huo?
Ndio.
Yaani mtu, unajua mtu bila kosa, yani anafungwa gerezani bila kosa, yani kosa lake tu yeye ni mtoto.
Bila kosa.
Yani kuwa mtoto, kwa nini kuwe kosa la mtu afungwe gerezani? Lakini unakwenda mbali zaidi. Watu wengine wanasema kwamba mwanangu anaweza kucheza peke yake tu, yani peke yake, yani mimi mwanangu ana uwezo wa ni uongo. Haiwezekani mtoto wako acheze peke yake.
Au apende kucheza peke yake.
Anahitaji watu wengine, anahitaji watoto wenzake kucheza peke yake na wenzake ili kubadilishana uzoefu. Kama hivi unakuja ofisini unabadilishana uzoefu na watu wengine.
Uzoefu na watu wengine.
Taaluma ni moja, lakini kila mtu ana kitu chake cha tofauti.
Cha utofauti.
Ndio maana mtu mwingine anasema asubuhi, mwingine michezo, mwingine, kila mtu ana ni watangazaji, lakini kila mmoja ana kipaji cha zaidi katika utangazaji wake.
Sasa wakati unazungumzia sebule rafiki kwa mtoto, nimekumbuka jambo moja. Kwa wenzetu kidogo ambao wamejaliwa kuwa na nyumba kubwa, unakuta mtu ana sebule mbili. Ile sebule ambayo anaona kabisa bwana, hii wanaweza wakakaa watu wazima, anaweza akaweka kitu chochote kile hata kikiwa ni cha hatari. Mtoto hawezi kufika pale.
Kabisa.
Na kuna sebule nyingine kwa ajili ya mtoto. Unakuta labda kuna TV pale, lakini kuna vifaa vingine vya kuchezea, kwa atachagua yeye. Kuna hawa wazazi unakuta mtoto wake anajua kabisa ni mtoto ambaye ni mdogo, bado hajaweza kushika kitu akaking'ang'ania kwenye mkono wake na akakifikisha.
Yeah. Kabisa.
Lakini huyu huyu mtoto ndo anamwambia nisogezee glass, ambayo ile glass anajua mtoto wake kuna mawili, kuifikisha ikiwa salama au ikavunjika.
Ama kabisa.
Huyu mzazi afanye ukatili ikitokea labda mtoto amevunja ile glasi, lakini muda mwingine vile tu kumtuma
Kuna ukatili kutuma kwenye vitu ambavyo ni hatari kwa mtoto. Kwa hiyo kwa mfano grasi ile anaweza kudondosha ikamkata. Kwa hiyo lazima kuna vitu vimeandikwa weka mbali na mtoto.
watoto.
Kwa hiyo hakikisha kila kitu ambacho ni hatari kwa mtoto weka mbali na mtoto. Na nilikuwa nazungumza na wamama fulani kwenye kliniki ya malezi ya watoto kwenye hospitali mojawapo kwamba mbali na watoto maana yake pima kimo chako wewe mama au baba, kimo chako maana yake kuanzia begani kwenda juu ndio mbali na watoto.
Ndio.
Weka vitu vyote ambavyo ni hatari mbali na watoto.
Mtoto atashindwa kufikia.
Na wakati umesema kwamba kuna watu wana uwezo kwamba Kuna chumba fulani au sebule fulani wanafanya vizuri, lakini kumbuka mtoto naye anajiuliza, hivi huko ambako wanakwenda kuna nini huko?
Mimi siruhusiwi kwenda.
Yani anatamani na yeye kuona. Kwa hiyo ni vizuri mazingira yote mkiwa na mtoto hakikisha mnaweka vitu mbali na watoto, lakini pia vitu vingine kuhakikisha kwamba sebule zote, maeneo yote, vyumba vyote viwe rafiki kwa mtoto. Ndio maana wakina mama kwenye sehemu ya kioo pale kuna drawer zake. Drawer zake lazima ziwe na funguo ili kila kitu unachokifanya, kwa sababu unaweza ukasema kwamba hii heleni hainitoshi, ukaiweka pale juu, mtoto akaingia akaichukua akaiweka mdomoni.
Funguo. Akaweka mdomoni.
Kwa hiyo unapata hatari. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo ni hatari kwa mtoto unaweka mbali. Kwa hiyo malezi dekezi ni chimbuko moja la hatari kwa ukatili kwa mtoto, kwa sababu mtoto hataishi kipaji chake, mtoto hatacheza kwa uzuri, basi mtoto atakuwa gerezani katika nyumba ya wazazi wake.
Sasa umezungumza vifungashio, umesema kuna vifungashio vingi sana vya malezi dekezi au vya ukatili ambavyo vinabebea ukatili.
Ukatili, yes.
Mojawapo umezungumza kifungashio cha malezi dekezi.
Ndio.
Vingine ni vipi hivi?
Nyingine ni malezi holela. Yaani malezi holela haya sasa yanawapata watu wengi sana. Yaani mtoto hujui amecheza wapi, anacheza na kina nani, yuko wapi. Yaani mtoto anajulikana tu au anaanza kutafutwa tu wakati wa chakula. Kwa mfano asubuhi ile mtoto anakunywa chai, alafu anaenda kucheza ambako hujui anacheza wapi na anacheza na nani.
Ndio.
Wakati wa saa 8, saa 9 ndio na fulani yuko wapi? Hebu fikiria kama amekunywa chai saa 2
Ukaja kumtafuta saa 7.
ukaja ukamtafuta saa 7. Kama huyu mtoto ametekwa saa 2 mpaka saa 7 ni masaa 5. Kama ni kutoka hapa Mwanza ametekwa na watu ambao wanafanya uhalifu wa watoto, maana yake atakuwa amefika labda Singida, maeneo ya mbali, au amevuka, kama ameelekea huko amevuka mipaka.
Kafika mbali. Kashavuka mpaka.
Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba mwanao unajua anachezea wapi, anacheza na kina nani. Haya malezi holela ni hatari sana.
Na kuna muda, labda ni muda gani sahihi wa mtoto kucheza ni bila kuonana na mzazi wake? Labda kuna dakika, masaa mzazi unapaswa uweze kujua mtoto wangu yuko sehemu fulani anacheza.
Kwanza lazima uweke utaratibu kwamba mtoto anakuaga anakwenda wapi, anakwenda kucheza na kina nani.
Ndio.
Lazima ujue marafiki zake. Ndio sababu tunasema huko mbele tutajua namna, ndio maana tunasema kwamba lazima kuwe na sehemu ambapo watoto wanacheza pamoja.
Ndio.
Lakini pia lazima uweke unajua kitu ambacho kinamfanya mtoto arudi au aje na watoto wenzake ni vitu ambavyo umewekeza kwa ajili ya malezi ya watoto nyumbani.
Nyumbani
Na kwa kawaida mtoto kulingana na umri wake huwa haizidi dakika 10 anakuwa amerudi.
bila kurudi.
Kwa hiyo ni vizuri sasa kuangalia, je, nyumbani kwako ni rafiki kwa mtoto au ni gereza? Kama ni gereza, mtoto hatarudi mapema, kwa sababu gerezani, nani anataka kurudi gerezani?
Hakuna.
Hakuna anayetaka kurudi gerezani. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mazingira ambayo kama wewe una watoto, ruhusu watoto wengine waingie nyumbani kwako. Ruhusu wakati mwingine ataiba vitu vya watoto wangu. Ni sawa kweli wanaweza kuiba, lakini yale mafunzo anayopata watoto mtoto wako na watoto wengine chini ya usimamizi mzuri ni yana faida sana kuliko vifaa ambavyo unafikiri vinaweza kuibiwa.
Ndio.